Mheshimiwa Rais wetu, naibu wako Rigathi Gachagua, CS wetu walio hapa wote, magavana wenzangu na wageni wote na wakulima wa Meru, mugeni, kabati kabati, kaende kaende, kabati kabati, kaende kaende. Mheshimiwa Rais, napenda kusema ni asanti kwa sababu ya kufika Meru na kukaribisha kama mama wa kaunti ya Meru na kusema karibu sana. Na kabla sijaongea dakika moja, maana mimi ni mtu wa kabati kabati, kaende kaende, ningelipenda kumkaribisha gavana rafiki wangu sana kutoka Embu na gavana rafiki wangu kutoka Mandera ako hapa pia, wakuje dakika moja moja tu wasalimiane. Gavana wa Mandera na gavana wa Embu. Asante sana, karibu sana my sister.
Asante sana, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President, all protocols observed. Wananchi watukufu wa Meru na najua pia wa Embu wako hapa. Hamjambo? Mugeni, mugakaire, Bwana asifiwe. Asanti sana, nimeshukuru sana kuwa hapa. My sister, thank you very much for inviting me to this event. Nimekuja hapa, Your Excellency, kwa sababu wakulima wa maziwa kule Embu wengi wao wanauza maziwa hapa Mount Kenya. Na sababu ambayo imefanya Mount Kenya iwe very popular kule Embu ni kwamba number one, their price is good. Number two, wanalipa ile siku wamesema watalipa. Wakisema ni tarehe 5, wanalipa tarehe 5. Na kwa hivyo mimi nimekuja kushangilia hii important institution ya Mount Kenya Milk, na niwaambie tumeshukuru sana kwa ile kazi tunafanya kule Embu. Your Excellency, allow me to tell you that for us the concerns ama zile shida tuko nazo kwa upande wa maziwa, number one, tungetaka hata kama tumefikisha 50 shillings kwa kilo, mimi nataka ambayo hawa wakulima wanahitaji is affordable semen, affordable mbegu ambayo wataweza kuafford ya mkulima iweze kumfikia. Na najua nimesikia Mheshimiwa Linturi ambaye amekuwa tukifanya kazi na yeye karibu sana akisema kwamba analeta sexed semen, na sisi tungetaka tushikane county government na wao ndio tuhakikishe hiyo sexed semen imefikia mkulima kwa bei nafuu ambaye ataweza kuafford. Wakulima, nimesikia hiyo sexed semen ukiweka kwa ng'ombe uko na hakika kwamba utapata ng'ombe ya kike kamori. Hiyo hakuna story ingine. Kwa hivyo mchukue kwa wingi ndio tuongeze ng'ombe zetu. The third thing, Your Excellency, ni coolers. Tunahitaji a lot of coolers kwa sababu bila coolers the loss is very high. I know your government has great plans for us. Najua kama kule Embu we have been promised 25 coolers. We look forward to coolers as soon as possible ndio tuweze kureduce the losses that come with it. Finally is the issue of pasture. We need equipment so that we can be able to do formulation for our cows ndio maziwa ikuwe sawa. Your Excellency, let me thank you kwa sababu najua wakulima wengi wale wako hapa siku ya leo ni wakulima wa kahawa. Asanti, asanti, asanti sana kwa hiyo waiver umetupatia kahawa. Ni muracokia ngatho andu a Meru, mumefurahi? Hebu pigeni makofi jameni. Sasa hiyo tukate hiyo maloni yote, Your Excellency, we start afresh ndio tuweze kuinua kahawa hapa pande ya Meru, Tharaka Nithi na Embu, Kirinyaga kwenda hivyo, na itakuwa imetusaidia. Pia Your Excellency, ukiniona hapa mimi silali. Nte mama arume silali kwa sababu muguka imefungiwa kila mahali. Watu wangu wako na shida, na asanti watu wa Meru kwa kutushikilia kama watu wa Embu. Your Excellency, tafadhali kuja utushikilie tumalize hii story, Kwa sababu hiyo ndio kitu ya bottom up. Kana tiguo andu akwa, muguka na miraa ni ile bottom kabisa. Kwa hivyo tushikilie kama wakulima, na najua ukitushikilia tutakuwa sawa. Ya mwisho, watu wa Meru, mshikilie chama ya UDA. Mimi ndiye chairman, muingie kwa wingi kabisa. Tuko na uchaguzi in August, mwezi wa 8. Muingie, mchaguane viongozi. Hata mama wenu Kawira governor sasa ako kwa chama ya Kazi ni Kazi. Kila mtu aingie, ni chama ya kila mtu, ndio tuendelee mbele. Ngai wa muoyo amurathime na mwakinya Embu mukarugama kuu mugatukethia. God bless you, asanteni.
Asante sana, Governor. Your Excellency the President and the Deputy President of the Republic of Kenya, all protocol observed. Mimi nataka tu ni kushukuru rais wetu, Your Excellency, kwa kunipatia nafasi ya kuja hapa leo kuangalia yale inafanyika katika kaunti wetu ya Meru. Mimi na gavana wa Mandera, si mnajua Mandera? Si unajua Waria? Si tuko marafiki? Si tuko jirani? Haya, ndio nilisema wacha niende Meru niangalie yale kazi inafanyika hapa. Na zamani tukiongea maneno ya Meru, nilikuwa nafikiri tu maneno ya miraa, kumbe kuna kazi mingi ingine inafanyika hapa. Ile kazi niliona leo, Your Excellency, ni kazi ambayo even inatu encourage pia sisi kama wakaaji wa Northern Kenya tuige, because hata sisi ni wafugaji. Shida yetu tu kidogo ni mambo ya maji, ukosefu wa maji na ukame. Tukipata maji ya kutosha, tukipata feedlot vizuri, we can be a bread basket of this country. So Your Excellency, nataka pia na mawaziri tuone vile tunaweza tafuta maji katika hiyo sehemu hiyo, ndio tuwe na feedlot na ile ng'ombe yetu inaishi kila mwaka. Baada ya every 2 years tuko na drought na inakuisha millions of cattle. Hiyo ni hasara kwa nchi, ni hasara kwa wakaaji wa Northern Kenya. Ya mwisho, Your Excellency, watu ya Mandera wakati niliona kwa mtandao leo, waliniuliza rais atakuja Mandera lini, na nikamwambia nitaipasa hiyo jumbe. Walisema tusalamie wewe, na wanasema tafadhali tembee pia Northern Kenya. Nashukuru serikali yako ikiongozwa na Deputy President. We have received several of your ministers ambayo wamekuja Mandera akiongozwa na Deputy President, ndugu yangu CS Interior, Duale na wengi. Tumeshukuru, lakini wanangoja baba. So nitawaambia baba anakuja. Asanteni sana.
Your Excellency, siku ya leo ni siku ya wakulima, na mimi nimesimama hapa kama mkulima 001 hapa Meru County, na ninataka kusema mambo matatu tu ambayo yanahusu wakulima. Na kabla sijasema hayo mambo matatu tu, Mheshimiwa Rais, nikubali nikupongeze kwa sababu ya mambo ambayo inaendelea hapa Meru. Kitu ya kwanza, tumeshuhudia kuona ya kwamba umeanza kutujengea masoko, na tunasema ni asanti kama kaunti ya Meru, na Mungu akubariki sana. Number 2, Mheshimiwa Rais, tumeona umeanza kutuletea dawa wale community promoters wetu wa Meru County 3716 ulitupatia kits ambazo wamezunguka nazo ndani mashinani, na hata juzi tu, 2 weeks ago, umetuletea zingine over 3000 kits ambazo tumepatia madaktari wetu wa mashinani. Tunasema ni asanti sana, Mheshimiwa Rais. Tatu, Mheshimiwa Rais, umeendelea kututengenezea mabarabara. Sitataja mambo yote ambayo umeendelea kutufanyia kama watu wa Meru, lakini nakuomba kama mkulima wa maziwa, na tunasema hapa maziwa pesa, na ile kitu ya maana sana imefanya tufike hapa kutoka saa 12 na wengine wakafika saa 2, ni kujua pesa ya maziwa itaingia aje kwa mifuko yetu. Ni kujua sisi kama wakulima wa maziwa tutapata pesa namna gani. Jambo la kwanza, kama vile watu wametangulia kuongea, number one ni feed, quality feed.
Na kwa sababu umekuja leo, Mheshimiwa Rais, tunaamini hiyo shida ya mambo ya chakula cha mifugo utamaliza leo na itafika mwisho, hatutahangaika sana tena, Mheshimiwa Rais wetu. Namba 2, Mheshimiwa Rais, ni mambo ya mitungi na coolers. Kama governor nimepata pesa kidogo, nimejaribu kuweka cooler hapa na pale na kununua mitungi, lakini wewe ni baba yetu, leo umefika, utatupatia suluhisho ya coolers. Kuna zile 30 ambazo tulikuwa promised, bado tunangojea utuambie zimefika wapi, ili wakulima wa Meru County waweze kuendelesha biashara ya maziwa mbele vizuri. Tatu, Mheshimiwa Rais, sisi kama wakulima wa maziwa, shida kubwa ni bei. Kama unga ni shilingi 100 na ni mahindi tu, maziwa inatoka aje 50 shillings? Tunaomba Mheshimiwa Rais, bei ya unga na bei ya maziwa iende sambamba. Ikifika 100, inafika 100 pande hii ingine. Maana maziwa ndio bora hata kuliko unga. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, tusaidie. Ikienda unga pande hii ni 100, pande hii maziwa inaenda ni 100. Tukifika 200 pande hii, tunaenda pande hii ingine 200. Na ukifanya hivyo, Mheshimiwa Rais, sisi tutaendelea kukushikilia, tunakuombea, tunakupenda. Na huyu mama unaona hapa, Mheshimiwa Rais, ameambiwa Wameru laini ni moja na chama ni moja, UDA, na tuko hapo kabati kabati, kaende kaende kama Wameru. Nikimalizia, Mheshimiwa Rais, sitaki kukusukuma na mambo mengi leo, umechoka sana na unataka kuongea na wakulima. Mambo matatu tu. Moja ni Marimba University, upande wa South Imenti, upande wetu wa Imenti ya Kati. Tusaidie hiyo university yetu, tumeimba miaka mingi, tuweze kuipata. Number 2, Mheshimiwa Rais, kuna pesa yetu imekwama mahali. 500 million ya Nyambene Hospital, 500 million ya General Hospital yetu ya Meru hapa. Sasa tunangoja tu kuangalia hiyo bilioni itaingia dakika gani kwa akaunti zetu. Kwa sababu umefika hapa baba yetu, tusaidie, fungua pahali imefungwa, hiyo pesa ingie kwa akaunti zetu, mahospitali yetu iweze kuinuka. Mwisho nikimalizia, Mheshimiwa Rais, tuko na kiwanja kubwa hapa inaitwa Kinoru Stadium. Ni Kinoru jina, lakini si Kinoru ya Meru. Tangu nianze kazi ya gavana hapa, nasikia Kinoru, wenye Kinoru ni watu wa Sport Kenya. Sisi tukienda hapo tunalipishwa. Wanalipisha pesa, hatujui inaenda wapi. Turudishie Kinoru Stadium kwa mikono ya kaunti yetu ya Meru, vijana wetu waingie hapo, waanze kucheza, tuokote pesa hapo, tusaidie wakulima wa maziwa. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, ningependa kuchukua hiyo nafasi kumkaribisha Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ili aweze kukaribisha Mheshimiwa Rais. Mungu awabariki katika jina la Yesu.